Kutoka kwenye nyumba ilikuwa ya baba yako, nyuma yake kulikuwa na nyumba nyingine.
Ilikuwa ya babu.
Ilikuwa ya babu.
Huyo babu mimi sikumkuta, ila huyo bibi niliambiwa alikuwa mchawi. Kwa hiyo mimi siku nilivyozaliwa, nilizaliwa miezi 7. Kwa hiyo yule bibi ndo alinipokea akaniita jina lake.
Jina lake. Akasema utakuwa mlisi wake.
Ehe. Sasa mimi nilivyokuwa mamangu aliingia kwenye wokovu. Kwa hiyo nikawa sikuweza kufanya hilo eneo.
Lakini alikubeba akasema nashukuru Mungu.
Alinibeba, akaondoka na mimi mpaka hospitali. Mamangu akanikuta tayari ashanibatiza, ashanipa jina lake. Akasema mbona mtoto wangu wa nane umempa jina lako? Na huyu sio wa kwanza. Akasema nimemchagua
kuwa mlisi wangu. So vitu vinakusumbua elewi vinaanzia wapi, vinaelekea wapi?
Baada nilikuwa mimi sijui. Baadaye sasa ndo nikaona kila ninachokifanya kinagoma, kinagoma kiendi. Nikaona wale mashangazi wamekuja juu. Wakasema wewe unaitwa jina la mama yetu. Nikamwambia mimi sio wa kwenu. Mimi sitaki habari mama yenu alikuwa mchawi na mimi siwezi kuwa mchawi. Wakasema ulichaguliwa na mama yetu.
Ulichaguliwa ulipokuwa mdogo ukakabidhiwa kila kitu cha utawala wa bibi yako. Ndio maana shangazi zako walikuwa wanakuheshimu. Wanakuheshimu, wanasema huyu
sio shangazi tu, ukoo mzima.
Wanakuheshimu.
Hadi
wewe unaheshimika. Kwa sababu wewe ndio umebeba mama. So mwanaume yote akija kukuoa atakuwa anapoteza muda. Yupo tu, utafika muda wake ataondoka.
Hata huyo alinivumilia miaka 20.
Miaka 20 unachumbiwa. Yesu. Uchumba wa miaka ngapi? Au ukuwa uchumba huo? Sasa ulikuwa unachumbiwa hapo. Au walikuwa wanakupa mikosi tu. Leo umepona lakini.